Thomas Mnaka ni diwani wa kata ya Msua manispaa Sumbawanga mjini. Mimi nishukuru sana manispaa haswa ikiongozwa na mkurugenzi. Ukiangalia huko nyuma tulikuwa na hoja za kujibu kama 252, lakini mpaka kufikia sasa zilikuwa zimebaki hoja 75 na mpaka leo hoja 45 zimeshajibiwa, bado hoja 30. Mimi niseme hayo ni mafanikio makubwa kutokana na ushirikiano uliopo kati ya mkurugenzi, wataalamu pamoja na madiwani. Lakini pia nafikiri mmesikia pale na sisi tunashauri kwamba kwa wale wataalamu ambao walikuwa wanafanya manunuzi bila kufuata taratibu kwamba wachukuliwe hatua, kwa sababu hilo ni kosa, kwa sababu manispaa ina mhasibu, ina wataalamu wa vitengo. Kwa hiyo haiwezekani watu wafanye manunuzi pasipofuata utaratibu na kanuni zilizowekwa. Lakini pia umeona kule kuna watumishi wanadai karibu bilioni 1 na milioni karibu 600 hivi ambazo ni stahiki zao mbalimbali, na tumeielekeza manispaa sasa ihakikishe kwamba yale madeni yamegawanyika. Kwa mfano kuna madeni ambayo yanalipwa na wizara na kuna madeni yanayolipwa na halmashauri kutokana na mapato ya ndani. Kwa hiyo yale ya wizarani watumishi wahakikishe wanafuatilia ili wizara iweze kulipa stahiki za watumishi kwa sababu ni haki zao. Lakini pia yale ambayo yanahusu mapato ya ndani ni kazi yetu sasa sisi wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba mapato sasa tunaongeza mapato ili fedha iweze kupatikana na stahiki zao watumishi ziweze kulipwa, na ile miradi ambayo tayari tulishaiazimia, miradi ambayo ni ya maendeleo ambayo haijaisha kwa wakati. Sasa tumeelekeza manispaa pia ihakikishe inasimamia vizuri na weka mikakati madhubuti kuhakikisha miradi yote inatekelezeka kwa wakati na inakwisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa wananchi wetu tunapata maendeleo ndani ya manispaa yetu ya Sumbawanga mjini.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha uzima, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuipigania nchi hii, kwa sababu tunaendelea kuwa salama na tunaendelea kupata maendeleo. Tofauti na nchi zingine unaweza ukaziona bado kuna changamoto kubwa ya usalama, lakini sisi tuko salama, tunatembea kifua mbele. Lakini pia nizungumze leo, tulikuwa kwenye kikao maalum ambacho ajenda kubwa ilikuwa ni kuangalia pia mustakabali wa maendeleo yetu ya Sumbawanga, hususani halmashauri ya Sumbawanga mjini. Na tumeendelea pia, mwandishi wa habari, kupata hati safi kwa sababu ya ushirikiano wa madiwani pamoja na wataalamu wakiongozwa na mkurugenzi, lakini pamoja na kufuata taratibu za manunuzi na vitu vingine. Kwa hiyo kwa hilo nafikiri ndio lililotusababisha kuendelea kupata hati safi. Na baada hapo niendelee pia kumpongeza mkurugenzi kwa sababu uchapakazi wake, kuwaunganisha wataalamu kuwa kitu kimoja, hicho ndo kilichosababisha pia kuendelea kupata matunda mazuri kama hivi, kwa sababu kupata hati safi na hoja zilikuwa 75 lakini wamezishusha mpaka zimebaki hoja 15. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba hafanyi kazi peke yake, wanafanya kwa teamwork. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo tunaendelea kumshukuru sana mkurugenzi, na aendelee kufanya hivyo. Akiendelea kufanya hivyo, nafikiri tutaendelea kupunguza hoja, na baada ya hapo zilikuwa hoja 15 zinaweza kuwa ni zero kabisa, na baada ya miaka mingine tunaweza kuwa hatujadili tena mambo kama haya.
Jina naitwa Mary Vincent Kipalasha, ni diwani wa kata ya Malangali. Ninayo furaha kwa manispaa yetu, tumekuwa ni watu tumepata hati safi kwa miaka minne mitatu mfululizo. Kwa hiyo tunaona fahari sana kwa manispaa kupata hati safi kwa hiyo miaka mfululizo. Na hoja za mkaguzi ambazo zinapelekeaga labda halmashauri inapata hati chafu ni vitu vidogo vidogo sana. Ukikuta hao wataalamu wako makini, pengine anakuja anasema kuna hela zimetumiwa kinyume na utaratibu, labda yale makusanyo mlikuwa mmepangiwa bajeti anaenda kule. Lakini mimi nishukuru manispaa yangu na wataalamu wetu wamekuwa ni watu makini kwa kushirikiana na sisi, tunahakikisha kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Kama ni hela tumetenga kwenye bajeti, basi tunahakikisha inaenda kwenye ile bajeti tengwa tuliopeleka. Kama ni manunuzi, basi anafuata maafisa manunuzi. Kama ni masuala ya kutoa sijui tunasema risiti na nini, hivyo vitu ndio vinapelekeaga watu tunaenda kwenye hati chafu. Tunajitahidi vitu hivyo vinakuwa havijitokezi. Kwa hiyo nishukuru wataalamu wetu kwa kweli wamekuwa makini na tutakuwa tunashirikiana sana pale tunapowapa ushauri, wanakuwa wanaupokea ushauri wetu. Hiyo ndio naona ni moja ya sababu iliyosababisha tukapata hati safi mfululizo.